Na kabla dunia hii haijafungwa, haijakusanywa kama ukurasa, anasema maasi yataongezeka, tabia ya binadamu ya kimaadili itatoweka kabisa. Mahali fulani baba amezaa na mtoto wake wa kike, alafu ni watu wa Mungu. Baada ya kuzaa na mtoto wake wa kike, akaanza kutongoza mke wa mtoto wake. Ni baba mzazi. Yaani mimi baba nataka kulala na mke wa mwanangu Yusufu. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika kila mahali. Gazeti la Times lililoandikwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1992 inasema hivi: takriban wanawake milioni 1.6 huharibu mimba kila mwaka nchini Marekani. Hii ni robo ya mimba zote nchini Marekani. Yaani kila mwaka mimba milioni 1.6 zinaharibiwa katika nchi ya Marekani. Hata leo wa Tanzania mabinti wanatoa mimba, watu walioana wanatoa mimba wakisingizia uzazi wa mpango. Mtu mmoja akaniambia kwamba mchungaji, ni watu wachache sana ambao ni wanawake hawajawahi kutoa mimba. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, swala la kutoa mimba sasa hivi hata serikali haishangai, hata jamii haishangai.